Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani au sala na salamu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitoe shukurani zangu za dhati kabisa. Kwanza kabisa kukaribishwa katika warsha hii ya walimu, warsha adhim kabisa. Lakini pili, niombe radhi kwa kuchelewa kuwasili katika muda rasmi uliopangwa, lakini si kwa matakwa yangu binafsi. Masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, atakalo Mungu huwa na Mungu asilolitaka basi aliwi. Na yeye idha arada Allahu shay'an an yakula lahu kun fayakun, Mungu akitaka jambo hulambia kuwa na likawa. Kwa udhuru na kwa dharura niliyoipata siku ya leo kupokea wageni, na hata hivyo kwa kuthamini na kuthamini zaidi mwaliko wa ndugu zangu, nikaona hapana, kwa kuwa na mimi ninaipenda kazi ya ualimu na mimi ni mwalimu, nikaona nishirikiane pia na walimu wenzangu kuhudhuria katika warsha hii, kwa sababu ualimu ni kazi ya Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
ni kazi ambayo Nabii Muhammad hakuiacha hata faraka dunia, mpaka alipoigura na akaiacha dunia akafariki kwenda kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaelewa hata kujinadi na kujifahiri kwake Mtume Muhammad, hakujifahiri kwa kazi nyingine. Kazi aliyojifahiri nayo na kuitangaza kwayo na aliyokuja nayo na message aliyopokea kutoka kwa Jibrili, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni message ya walimu. Ni pale aliposema bu'ithtu muallima, mimi nimetumilizwa, nimeletwa kuja kuwa mwalimu ulimwenguni. Alielewa Mtume kwamba ualimu ndio kila kitu na ndio mpango mzima. Huwezi ukawa una kazi yoyote utakayokuwa nayo kama hukuisomea. Ndio maana hata yeye Mtume Muhammad akasema, man arada dunya fa alayhi bililmi, mwenye kutaka mambo yake ya dunia yamwendee shwari vizuri, basi ni vyema na ni lazima alazimiane na elimu. Wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi, na pia mwenye kutaka akhira yake mwendee vizuri, basi ni lazima alazimiane na ilmu. Wa man arada kilahuma fa alayhi bililmi, na atakayetaka dunia lakini pia vile vile akataka akhira, hana ujanja, lazima apitie katika elimu. Hivyo hivyo, huwezi kuwa mkulima mzuri, lazima usome. Huwezi kuwa injinia mzuri, mkandarasi, lazima usome. Huwezi kuwa rubani, lazima usome. Huwezi kuwa mwalimu, lazima usome. Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa elimu kwanza, na elimu ndio kibali rasmi cha Uislamu, na kauli mbiu ya Uislamu ni elimu kwanza. Na sote tunashuhudia wadhifatul ilmi, kazi ya elimu ni kazi ambayo mwenyewe Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alinadi kupitia Mtume Muhammad. Aya za mwanzoni mwanzoni na za kwanza kushuka katika Qur'ani ni aya inayohamasisha na kuhimiza swala zima la elimu na kukuonyesha kwamba elimu ni bora. Aliyehamasishwa ni kiongozi wetu sisi ambaye ni Mtume Muhammad, pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ewe Nabii Muhammad, ikiwa ni amri kusoma, kutafuta elimu ni amri ambayo amelazimishwa Nabii Muhammad, hakuombwa wala hakutakwa, bali kalazimishwa, lazima asome. Tukiangalia ilmu tarikh tunakuta aya hizi zilimshukia Mtume kana yatahannaf ay yataabadu fi ghari Hira. Mtume alikuwa akiabudu katika Jabal Hira. Tahamaki, wahai wa kwanza kuliko wahai mwingine wowote mtume alioletewa na Allah kupitia Jibril ni elimu. Nini falsafa ya kuandaliwa mtume kielimu? Kwa sababu alikuwa anaandaliwa kuwa kiongozi wa ulimwengu. Kiongozi hawezi kuongoza jamii ya watu fulani au watu au dunia au ulimwengu aliyakuwa mpumbavu, mjinga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumtaka Nabii Muhammad asome ilikuwa ni kumwandaa aje kuwa kiongozi wa ulimwengu mzima. Na tunaambiwa kwamba alalamu kullu ma siwa Allah, kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni ulimwengu. Kullu ma talaat alayhi shams, kila kinachomulikwa na jua ni ulimwengu, majabali, mawe, bahari, mimea, kila kinachomulikwa na jua ni sehemu katika ulimwengu. Kwa hiyo mtume alikuwa akiandazwa kimaarifa ili apate namna ya kutuongoza sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na historia, baada ya kuambiwa yale maneno, Mtume Muhammad alisema ma ana biqari, nitasoma nini? Sijui cha kusoma, nisome nini? Anamwambia Jibril, ili kuonyesha kwamba elimu ni lazima. Na hili kwa Nabii Muhammad halikuwa ni ombi. Mtume anasimulia, anasema Jibril fa akhadhani faghatani hatta balagha minni aljahd, alinikamata akanimia mpaka nikawa napata uchungu. Mtume huyo, lakini ili waje, ili ajue kusoma. Na ndio maana katika mafundisho ya Mtume Muhammad akaja na neno linalosema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Tendo la kutafuta elimu ni lazima, sio ombi wala sio hiari, kwa kila Muislamu mwanaume, sio mdogo, sio mtoto, sio mkubwa, kila Muislamu mwanamume wa muslimatin na Muislamu mwanamke. Kwa hivyo wale waliosema kuwa kwamba walimu ni wito hawakukosea. Ni wito alioitikia Nabii Muhammad, na kama akaitikia Nabii Muhammad tumeitikia sote. Na ndo mwanzo nikasema fahari yake kubwa mtume ni kuitwa mwalimu, na mitume wote ni walimu. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema hatowaadhibu waja ambao hawakuletewa mwalimu, mwalimu wa kuwafundisha mambo mema wakatenda, na mwalimu wa kuwakataza mambo mabaya wakaacha. Pale Mungu aliposema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuwaadhibu waja kwa yale wanayoyafanya kwa kutokujua, kwa ujinga, kwa kutokuwa na elimu. Hatta nab'atha rasula, tutawaadhibu mpaka pale tutakapowatumia walimu, yani mitume, ambao watawafundisha yale mema ya kutendwa, watawakataza yale mabaya ya kuachwa. Na mimi niseme tu, warsha hii iwe endelevu na iwe ina program maalum, watu wanajua kabisa mwezi kadhaa, tarehe kadhaa, au hata kujua tu mwezi huo au mwaka huo kutakuwa kuna kitu hiki kwa walimu.
Ili walimu waweze kupata jukwaa lao, mahala pao pa kusemea, mahala pao pa kushtakia na mahala pao pa kuzungumzia na kuketi kujadiliana yale muhimu yanayowahusu wao katika kazi yao ya ualimu. Nikushukuruni sana ndugu zangu viongozi kwa kazi nzuri hii. Ni kazi nzuri kwa sababu jamii haiwezi kutengemaa wala demokrasia haiwezi ikasimama kama hakuna vikao kama hivi. Nilipokuwa kule nchini Tripoli, Libya, kwa almarhum Muammar al-Gaddafi, sisi tulikuwa tuna usemi kwamba allijanu fi kulli makan. Ukisoma Green Book au kitabu al-Akhdar Muammar al-Gaddafi rahimahullah, kitabu kile kimegawanyika sehemu kuu tatu ambayo ilikuwa ndio katiba. Kuna ruknu al-ijtimaa, nguzo ya jamii, na kuna ruknu siasi na nguzo ya siasa, na ruknu shar'i na nguzo ya sheria. Kitabu hiki ndio kilikuwa kinaiongoza Aljamahiriyatu Alarabiyatu Libiyatu Shabiyatu Alishtirakiyatu Aluzma kipindi cha uhai.